Tanzania, anaitwa JD John Mwonga. Karibu sana kwenye Mashuti Review, na siko peke yangu kama kawa, niko na
HD Hans David.
Hansi David. Leo tuna story ambayo inahusiana na Diamond Platnumz, HD kurudi kwenye Mashuti Review and all that.
Aha, yeah.
Sasa tunaanza na story ya Diamond Platnumz kwanza. Diamond Platnumz bwana anataka kuachia album ambayo itakuwa inaitwa The Boy from Tandale, au nimekosea?
Yes, yeah.
The Boy from Tandale ni album itakayokuwa imecombine nyimbo kibao, ikiwemo na nyimbo mpya ambayo Diamond Platnumz anatoa akiwa na Rick Ross, the Big Boss. Nadhani HD umefuatilia hiyo habari na umeweza kuiona.
Kama umekuwa mtembeaji sana wa mitandao kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lazima utakuwa umepata habari kwamba Diamond Platnumz anaachia albamu yake hivi karibuni. Sasa hiyo album kwa source mbalimbali nilizopitia za hapa na pale, inasemekana kwamba itashirikisha wasanii wakubwa sana wa muziki duniani, ikiwepo Rihanna, ikiwepo Rick Ross, ikiwepo Justin Bieber na Chris Brown. Hao ndio wasanii wanaosemekana wanaweza wawepo kwenye albamu hiyo, lakini Diamond Platnumz hadi sasa hivi hajaachia tracklist wala pre-order date. Kwa hiyo tusubiri kwa hamu sana kwenye hiyo album ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Boy from Tandale.
Yeah, The Boy from Tandale ni album ambayo itakuwa kubwa sana, itakiki kila kona ya TZ and all that.
Yes. Yeah.
Tunajua waga boy wetu wanavyofanya, eh?
Yeah, I say hii ni hatua kubwa sana JD, unaonaje?
Ni the big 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 thing yani amefanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na tulizungumzia kwa tutazungumzia na issue ya JD kurudi hapa kwenye Hot Chamber.
Kwanza unajua nini? Unajua nini?
Yo yo.
Hii album ya Diamond ili ipate soko kubwa sana, ni vizuri sana aipeleke kwenye iTunes.
Of course Diamond Platnumz issue zake nyingi anafanya iTunes, anafanya yani kwenye, yeah, iTunes anaweka nyimbo zake kama unafuatilia, anaweka kwenye mtandao wa Jay-Z.
Hivi? Oh yeah, okay.
Jay-Z unaitwaje mtandao wake?
Yeah. Unaitwa Tidal unaitwa.
Yeah, of course kwenye Tidal, ingawa Tidal waga hainaga wateja sana, lakini iTunes kuna wasafi.com na sehemu nyingine zote ambazo wanauza mziki Kasolo Mkito.
Yeah.
Yeah, hizo sehemu zote utapata mziki.
Yeah. So akifanikiwa na kufanya muziki wake huu kwenye iTunes, kwenye Spotify na ish kama zile, I say album inaweza iuze sana kwa sababu mtakuwa kuna wasanii wakubwa sana.
Yeah.
Kwa mfano Justin Bieber ni msanii mkubwa sana.
Actually ni mkubwa.
Ya, na akipiga ngoma moja na miondoko ya Kiafrika fulani itakuwa hit song sana na itakuwa ina viewers hata zaidi ya milioni 400 kwa siku.
Unajua Justin ukimshirikisha kwenye ngoma yako hata akisema mama, hiyo ngoma ishauza kabisa yani.
Is a hit song. It's a hit. Yeah. Yeah, it's a Diamond Platnumz, hongera sana. Tunaomba uendelee kusubscribe, kulike na kunini na kucomment.
Na kulike babu, utachije kulike, yeah. Aha.
JD amerudi. Sasa JD alikuwa Ethiopia amerudi. Kwa sasa hivi nitakuwa HD na JD YouTube Sweethearts.
Na JD. Okay.
Usichomoke sasa.
Oh yeah.
Hot Chamber tumerudi fire sasa.
I say.
Aha.
Mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.